Makelele, Yesu yuaja tena.
Jana tulikuwa tumejifunza somo la kuhusu Roho Mtakatifu na tukaona kwamba Roho Mtakatifu huwa ndiye anagawa karama mbalimbali kwa wanadamu, na tukaona kwamba anagawa karama kutokana na apendavyo yeye, na tukaona jinsi anavyogawa karama kwenye kanisa. Akasema wengine anagawa kwa mitume, wengine waalimu, wengine manabii, wengine wanaopambanua lugha. Na tukaona kwamba yeye hawezi akagawa karama moja katika kanisa nzima, na tukaona kwamba kanisa lingine linaweza wote wakawa wananena kwa lugha. Anasema hiyo sio lugha ya watu wanaoamini, ni watu ambao hawajaamini. Na ndio maana akasema pakiingia watu ambao hawajui watasema tu hao ni wajinga, wala hawataelewa jambo lolote. Kwa hiyo akasema anatutoa huko, anatupeleka sehemu nyingine, kwamba tuheshimu sana kuhutubu kuliko kunena kwa lugha. Hilo tu lilikuwa ni somo la jana, lakini somo la leo linatueleza habari ya ubatizo. Je, ni nani anayefaa kubatizwa? Je, ni nani ambaye hatabatizwa? Je, ni nani ambaye yeye anatumaini ubatizo fulani na mwingine anatumainia ubatizo fulani? Tutaangalia katika Biblia kwamba inatuambiaje katika mambo hayo. Haya, kaa vizuri sasa, aidha una Biblia yako au aidha una kalamu, ili uweze kunukuu angalau mafungu machache yatakayoweza kukusaidia katika maisha yako, katika mikutano hii ya tumaini la maisha yako. Tumaini la maisha yako, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Leo tutaanzia katika kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa 19 na 20. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa 19 na 20 ndilo fungu tunaloanza nalo. Ni kitabu tu cha kwanza katika vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha kwanza katika vitabu vya Agano Jipya. Anatuambiaje katika Mathayo 28 mstari ule wa kwanza wa 19 na 20?
Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Biblia inasemaje? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Biblia inaanza kusema basi enendeni. Tunaenda wapi? Ulimwenguni pote. Tukafanyaje? Tukahubiri Injili kama hii inavyohubiri siku ya leo, ili watu wakimwamini huyo Kristo ambaye aliwafia katika msalaba, ambaye aliwapa pumzi ya uhai, ambaye anawaweka katika malisho yake, ambaye ameandaa vitu vya kutumia, wakimwamini huyo Kristo, basi muwabatize. Kila yoyote atakayeamini anapaswa abatizwe.
Amina.
Ndipo Yesu alivyokuwa amesema, bora tu awe ameamini, yeye anapaswa kubatizwa. Na baada ya hapo anasema, baada ya kubatizwa basi muwafundishe kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na baada ya hapo anasema, mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nataka kuambia, ukimwamini tu Yesu kwamba nimwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu, inakupasa ubatizwe ili yeye awe nawe hata ukamilifu wa dahari.
Amina.
Najua hata kitabu cha Marko ameeleza, ni kitabu tu pia cha pili cha vitabu vya Agano Jipya. Marko 16 mstari ule wa 15. Marko 16 mstari ule wa 15.
Neno Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Neno la Mungu linasemaje? Akawaambia, ehe, sawa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Nataka kuambia, unawezekana umejua mambo mengi, inawezekana tayari umeamini, lakini Biblia inasema anayeamini kisha abatizwe ndiye anayeokoka. Kwa hiyo kuamini kwako ni sawa, umeamini, lakini hujakamilisha yote. Unakamilisha yote pale ambapo unabatizwa. Alafu anasemaje?
Anasema asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini kwamba kuna ubatizo, yeye huyo utahukumiwa. Kwa hiyo Mungu anakukamilisha pale ambapo umeamini na kisha umebatizwa. Anasema ndiye atakayeweza kuokoka. Katika Mathayo 3 mstari ule wa 13 tutasoma mpaka 17. Ni kitabu cha mwanzo tu cha vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo 3 mstari ule wa 13 hadi 17. Anasemaje?
Anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Nataka kuambia Yesu alitoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili tu abatizwe.
Amina.
Mwendo wa kutoka Galilaya mpaka Yordani ni kilomita nyingi, lakini akaacha vyote ili aonyeshe kielelezo cha pekee kwamba mtu lazima abatizwe. Na yeye akaenda kwa Yohana akafanyaje?
Akasema, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Sawa. Sawa. Fungu la 15.
Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Sawa. Sawa.
Basi akakubali.
Unaona Yesu alivyofanya? Yesu alikuwa anaonyesha kielelezo cha kuokolewa. Alifika kwa Yohana ili Yohana abatize. Yohana akijua kwamba huyu ni mwana wa Mungu, akamwambia, kwa nini unakuja kwangu ili nikubatize? Mimi ndio napaswa nibatizwe na wewe. Yesu akamwambia, ili mtu aokolewe inabidi abatizwe. Kwa hiyo inanipasa na mimi unibatize.
Amina.
Yohana akakubali, akambatiza Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo ni kielelezo cha kujionyesha kwa Bwana kwamba nimekubali mafundisho yenu, nimekubali imani ya Yesu, nimekubali kwamba ndiye alimfia, nimekubali kwamba ndiye ananiongoza, nimekubali alivyosema, na mimi nakuwa kielelezo kama yeye alivyobatizwa.
Amina.
Kwa hiyo lazima na wewe ubatizwe kama yeye alivyobatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akawaambia na sisi tutakuwa na ubatizo mkubwa wa kuonyesha imani yetu kwa mafundisho tuliyoelewa, ili kujidhihirisha wazi kwamba tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Kama yeye Mwokozi alienda ili abatizwe, haidhuru sisi ni akina nani ambao hatubatizwi kama Yesu.
Amina.
Lazima tubatizwe kama Yesu ili tupate ondoleo la dhambi. Akasemaje?
Akasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Na tazama nini? Sawa. Sawa.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo Biblia inasema walishuka ndani ya mto wa Yordani, Yohana akambatiza Yesu. Tazama, alipombatiza wakapanda kutoka kwenye mto, na baada ya hapo Roho wa Mungu tuliojifunza jana akashuka kama hua akatua juu ya Yesu, na sauti kutoka mbinguni ikisikika ikisema, na tazama, na tazama, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa nini Mungu aseme huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye? Kwa sababu ametimiza haki yote, ikiwa ile ya ubatizo.
Amina.
Kwa hiyo na wewe ulivyoamini na kuyashika mafundisho yote, utakapobatizwa Roho Mtakatifu wa Mungu, sio roho wa mashetani wale ambao wanasema tu kwa lugha nyingine. Roho wa Mungu atakushukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na dunia yote itatangaziwa ya kwamba huyu sio mtu wenu tena, ni mtu wa Mungu. Ameamua kubadilisha maisha yake yote, amegeuza ukurasa mwingine, sio ule mliokuwa mnafanya naye mambo yasiyo ya adili, sio yule mliokuwa mnazini wote tena, sio yule mliokuwa mnakunywa pombe wote tena, sio yule mliokuwa mnaiba wote tena. Yeye amekuwa mtu mwingine, mtu tofauti, amekuwa kiumbe kipya.
Amina.
Kwa sababu ya zamani yote ameacha. Na mimi nataka kuambia katika mkutano huu tutafanya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili watu wafanywe upya, watakaswe na ulimwengu uwatambue ya kwamba wameachana na maovu.
Amina.
Mtu asiwasumbue tena. Na mtu akija kwako unamwambia mimi nimekuwa kiumbe kipya, sio wa shetani tena. Hebu kitabu tusome kile kitabu cha Mathayo 3 mstari ule wa 5. Nasemaje?
Anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani,
wakamwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani,
naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu wa makabila yote wakamwendea Yohana Mbatizaji kando kando ya mto wa Yordani, wakabatizwa huku wakiziungama dhambi zao.
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa uungame dhambi zako zote.
Amina.
Alafu upate ubatizo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upate ubatizo wa Yesu. Yohana 3 mstari ule wa 23. Ni vitabu vya Agano Jipya. Ni vitabu bado tuko katika vitabu vya Agano Jipya, kitabu cha Yohana, Yohana 3 mstari ule wa 23. Ni vitabu mojawapo vya Agano Jipya.
Neno Mungu linasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu.
Neno la Mungu linasemaje? Sawa.
Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Yohana alikuwa tena Ainoni, ni mahali ambapo palikuwa na maji mengi, akawa anabatiza huko. Hapa mahali hapakuwa na mto sana, hapakuwa na mito, palikuwa na madimbwi, ndio anazunguka kule Ainoni. Kwa hiyo swala la kubatiza sio lazima kwenye mto, hata kwenye visima ambavyo vipo maji ambapo ipo tele, mtu anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana katika ubatizo utakaofanya hatutafanya kwenye mto, tunafanya kwenye madimbwi ambayo yametengenezwa rasmi kwa ajili ya ubatizo, kwa sababu hata Yohana alibatiza Ainoni kwenye visima.
Amina.
Na sisi watakao mkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wao, hapa tutaenda kuwabatiza kwenye visima kama Yohana alivyobatiza.
Amina.
Matendo 8 mstari ule wa 29 hadi 39. Ni vitabu mojawapo pia vya Agano Jipya. Kitabu cha Matendo 8. Matendo 8 mstari ule wa 29 inaenda mpaka 39. Hapa tunaona kisa kimoja ambacho kinatusimulia mtu ambaye alikuwa na hamu sana ya kwenda kubatizwa na hatimaye akafanikiwa. Hebu soma katika Matendo ya Mitume 8 mstari ule wa 29.
Anasema, Roho akamwambia Filipo, Sogea karibu na gari hili.
tusome anasemaje? Anasemaje? Angalia kisa hiki kinachoelezea mtu ambaye amepata neno la Mungu akiwa ndani ya gari, hatimaye akawa na maamuzi pekee ambayo na wewe inatakiwa uyafanye maamuzi kama huyo mtu. Hebu soma, msomaji endelea tu kusoma, alafu utaona itakuwaje. Haya, soma sasa.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili.
Akamwambia Filipo, Sawa.
Ukashikamane nalo.
Sawa.
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma?
Akaenda mbio akikimbia, kile chuo kilikuwa kinasemaje? Sawa. Sawa.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Sawa. Sawa.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Sawa.
Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
Lilikuwa linasemaje? Sawa. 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 Sawa.
Katika kujidhihiri kwake hukumu yake iliondolewa.
Sawa.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Sawa.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Sawa.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
Akasemaje? Na kuomba nini?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Sawa.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Akasema, Sawa.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahala penye maji.
Sawa. Sawa.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuilia nisibatizwe?
Sawa. Sawa. Sawa.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote.
Na hebu subiri hapo. Filipo akasema, kitu tu kinachotakiwa unaamini haya, unamwamini Mungu? Ndio, ninaamini ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wangu. Unaamini maagizo yake, sheria zake alizoziweka, ndiyo naziamini. Na ndio maana Filipo akamwambia towashi, unaamini? Akasema ninaamini. Yesu akamwambiaje Filipo sasa?
Amen. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Sawa. Na wewe utakapoamini tu kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, utakaloliamini hilo kama towashi alivyoamini, inapaswa ubatizwe.
Amina.
Inapaswa ubatizwe. Hebu endelea pale, umalizie pale sasa.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena.
Sawa. Sawa.
Basi alikwenda zake akifurahi.
Basi towashi alienda zake akifurahi. Kumbuka tulivyosoma kwenye Mathayo kwamba Yesu tu alivyobatizwa, Roho wa Mungu alishuka juu yake na sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Yesu akaingiwa na nguvu ya kutosha na sauti ile na Roho Mtakatifu alivyomwingia. Hapa tunaona habari ya towashi, na yeye alipokuwa ameelewa na yeye akaamini, walikuwa juu ya gari, akamwambia maji haya tele, kinini kinachonipasa nisibatizwe? Akaambiwa uamini. Alipoamini wakashuka, akabatizwa. Na hatimaye alipoondoka Filipo yule towashi akaingia kwenye gari lake akiwa na furaha tele.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Roho wa Mungu amewekwa juu yake na sauti kutoka mbinguni imemtambulisha towashi kwamba sio mtu wa ulimwengu huu tena, bali ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe utakapobatizwa, furaha itakujaa katika maisha yako, matumaini ya maisha yako yatakuwa nguoni mwako, ili watu wajue kwamba wewe umemtumikia Mungu. Na nakwambia vitu ambavyo vinasumbua watu havitakupata tena.
Amina.
Wachawi wanaosumbua watu hawawezi wakakupata tena. Watu wanaologaloga hawakutumia mafundo hawakupati tena. Wale wanaotazama mabao hawakupati tena. Na wewe usikubali, aidha ubinti au kijana au baba au mama, ukakubali ndani ya familia yako watu ambao wanafanya mambo hayo, kwa sababu wewe umebadilika, umekuwa kiumbe kipya.
Amina.
Nataka kuambia watu wa Tokora, badilisha mawazo, kuwa na maisha ya matumaini, kuwa na maisha ya matumaini, ubatizwe kama Yesu alivyofanya.
Amina.
Ukibatizwa utakuwa na matumaini safi, Kama towashi alivyokuwa na matumaini, akiondoka na gari lake akimshangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale tutakaobatiza hapa watakuwa na furaha katika maisha yao, watamshangilia Bwana, hakuna litakalo wasonga songa.
Amina.
Kwa hiyo watu watakuwa wanafunguka, hakuna haja ya kudanganyika. Funguka, lazima ubatizwe, ndipo utapata raha maishani mwako. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi 6. Kitabu cha Warumi 6 tutasoma na mstari ule wa 3 na mstari ule wa 4. Kitabu cha Warumi ni mojawapo pia ya vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha Warumi 6 mstari ule wa 3 na wa 4. Anasemaje?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Hapa ni swali anauliza kwamba hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Fungu la 4 anasemaje?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Basi tulizikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Alafu
kusudi kama Kristo vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako unabatizwa. Ubatizo ni kama mtu anayezikwa, ni kielelezo cha kuzikwa. Unazamishwa ndani ya maji, alafu baadaye unanyanyuliwa. Ni kama mtu anayezikwa. Niulize hapa Tokora, je, kuna mtu uliona amezikwa lakini bado kichwa chake kiko juu ya ardhi? Je, utasema huyu tumemzika? Au mtu amelazwa mkono uko juu ya ardhi, huyu mtu atakuwa amezikwa? Jibu ni hapana, haiwezekani, hajazikwa. Hata kama kaburi ni fupi, watasema liongezwe ili mtu huyu azikwe moja kwa moja. Na ndio maana kubatizwa maana yake ni kuzamishwa ndani ya maji. Unafananishwa kama mtu aliyezikwa na kufufuka. Ukinyanyuliwa umefufuka na Yesu, kwa sababu yeye alikufa juu ya msalaba, hatimaye akazikwa, na wewe unakuwa kielelezo kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo unaposema na muamini Yesu lakini husapoti kifo chake, husapoti kuzikwa kwake, basi wewe hujamwamini. Hujamwamini. Mabatizo yako mengi katika dunia, wengine wanaruka moto, wengine wananyunyiza maji. Hayo siyo maubatizo. Biblia inasema kubatiza ni kuzamisha ndani ya maji, kwa sababu ni kama umekufa na Yesu na kufufuka naye. Nani aliyekuambia uruke moto? Nani aliyekuambia upite kwenye bendera? Nani aliyekuambia unyunyiziwe maji? Yesu alitoka Galilaya, bado palikuwa na maji, watu walikuwa wanapika, watu walikuwa wanaoga, watu walikuwa wanafua, mvua zilikuwa zinanyesha, mahindi yalikuwa yanastawi, migomba ilikuwa inastawi. Hapakuwa na maji ya kuzamisha mtu, na ndio maana akaondoka kutoka Galilaya mpaka Yordani ili atimize tu haki yote.
Amina.
Angekuwa ni kunyunyiza tayari tu pale Galilaya angenyunyizwa, kwa sababu maji watu walikuwa wanaishi na maji zipo.
Amina.
Lakini akafunga safari. Na ndio maana nataka kukwambia, geuza mawazo yako. Ubatizo ni wa kuzamisha ndani ya maji. Haidhuru umebatiziwa kwenye mto, haidhuru umebatiziwa kwenye kisima, haidhuru umebatiziwa wapi, lakini uzamishwe ndani ya maji. Na ndio maana akamwambia sisi hapa tutabatizia kwenye kisima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutabatizia kwenye kisima ili watu wazamishwe. Na wewe unayesikiliza, nataka uwe mmoja wapo, kwa sababu hakuna kinachokuzuia na wewe usibatizwe.
Amen.
Utakuwa na furaha tele katika maisha yako. Warumi 6 mstari ule wa 6 anasemaje?
Mkijua neno hili,
Mkijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
sawa, Yaani ukibatizwa, utu wa kale Unatoka, dhambi haitakuwa miongoni mwako, zinaondolewa. Hatimaye dhambi zote ulizo nazo unazikabidhi kwa msalaba, unamwakabidhi Yesu kwamba nimebatizwa kama wewe, dhambi zangu zote chukua.
Amina.
Wewe unakuwa huru, mwili wako unakuwa na amani kwa sababu umebatizwa kama Yesu.
Amina.
Warumi 6 mstari ule wa 8 hadi 11.
Anasema, lakini aliyekufa amehesabiwa hali mbali na dhambi.
Anasemaje? Warumi 6 mstari ule wa 8.
Anasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Sawa. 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 Sawa.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu.
Sawa. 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 Sawa.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Ehi. Ehi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dhambi, shetani akija kwako kukujaribu, au waganga wakija kwako kukukaribu, wachawi wakija kwako kukujaribu, wataona maiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaona kama huyu mtu amekufa, hawawezi kufanya jambo lolote kwako. Kwa sababu gani? Utukufu wa Bwana umekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umekuzunguka, hakuna anayeweza kukujaribu. Na ndio maana anasema kwamba vivyo hivyo nuru yenu itakuwa inaangaza kwa Yesu. Hatimaye anasema kuweni wafu kwenye dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo.
Amina.
Usikubali kuishi bila kumtumainia Yesu na kuwa na ubatizo wake kama yeye.
Amina.
Batizwa kama Yesu alivyobatizwa. Kuwa kielelezo kama Yesu, ndio utaishi maisha bora. Matendo 16 mstari ule wa 30. Matendo 16 mstari ule wa 30. Ni vitabu mojawapo pia vya Agano Jipya. Matendo 16 mstari ule wa 30. Kwenye Biblia yangu nilionao ni ukurasa 140 katika Biblia hizi ndogo. Wengine wanaweza kuwa wanatumia Biblia zile kubwa, sio ukurasa huo. Kwa hiyo Biblia ndogo kama kwangu ni ukurasa 140 vitabu vya Agano Jipya. Matendo 16 mstari ule wa 30, tutasoma mpaka mstari wa 33.
Neno Mungu linasema, kisha akawaleta nje akasema,
Neno la Mungu linasemaje? Akawaleta nje akasema, Bwana zangu,
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
inanipasa nifanye kitu gani ili nipate kuokoka? Sikiliza, yani watu wanauliza nifanye nini ili mimi niweze kuepukana na huu usumbufu wa dunia hii? Nifanye nini ili nipate na mimi kuokoka? Anasemaje?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu,
Akamwambiaje? Mwamini Bwana Yesu
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wewe tu, sio wewe tu. Ukishamwamini Bwana Yesu unaokoka na nyumba yako.
Amina.
Unaokoka katika masumbufu ya dunia na nyumba yako. Unaokoka na watoto wako. Unaokoka na mke wako, baba. Unapata ondoleo la dhambi. Unapata wokovu. Anasemaje?
Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Wakamwambia neno la Bwana. Sawa.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao.
Sawa. Ehi.
Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawakaribisha wao wote katika nyumba yao wote, hawakubakiza hata mmoja, wakabatizwa saa hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Wamempokea Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wako. Nataka kuambia we baba, we mama, we kijana, kubali mbatizwe nyumba yote, kwa sababu Ndilo ondoleo la dhambi zenu.
Amina.
Ndilo sehemu ya kukimbilia tu. Yeye huyu aliposikia maneno yale, yeye alipoamini, basi akabatizwa wote.
Amina.
Na wewe iandae nyumba yako kwa ajili ya ubatizo. Haleluya. Kwa sababu tutakuwa na ubatizo mkubwa.
Amina.
Kwa hiyo na wewe andaa familia yako, andaa nyumba yako, andaa wazazi wako, andaa ukoo wako. Waambie inatupasa wote tuamini na wote tuweze kupata ubatizo kama Mungu anavyoeleza. Matendo 2 mstari ule wa 38. Matendo 2 mstari ule wa 38. Matendo ni kitabu mojawapo pia vya Agano Jipya. Matendo 2 mstari ule wa 38. Tuone kwamba anasemaje?
Anasema Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Anasema nini? Petro akamwambia nini? Sawa. Kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro anasema basi tubuni mkabatizwe. Jambo ni lile lile, mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu. Mathayo 3 mstari wa 7 na 8. Mathayo 3 mstari ule wa 7 na 8. Anasemaje katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 7 na 8?
Anasema
Ni kitabu mojawapo vile vya Agano Jipya pia. Mathayo 3 mstari ule wa 7 na 8. Hebu soma, anasemaje?
hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Aliwaambia nini? Sawa. Sawa.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje tena?
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Sawa. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani usiwaze waze ya kwamba itakuwaje au itakuwaje. Hapana, usiwaze. Jambo moja linatakiwa, umeamini? Ndiyo ninaamini. Nenda kapate ubatizo kama Yesu alivyopata.
Amina.
Hakuna mjadala, hakuna kitu kingine chochote. Na mimi nataka kuambia, na sisi tutakubatiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wala usiwe na shaka, tutakubatiza kama Yesu alivyokuwa amebatizwa. Yohana wa kwanza 5 mstari ule wa 14. Unajua muda wetu sasa unakaribia kuisha. Yohana wa kwanza 5 mstari ule wa 4 ni vitabu mojawapo vya Agano Jipya tena, vitabu waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari ule wa 4.
Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Anasemaje? Maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
na huku ndiko kunako ushinda ulimwengu, hiyo imani yetu tuliopewa.
hiyo imani yetu. Amina.
Yaani hiyo imani tuliopewa ndiyo inayoshinda ulimwengu. Kwa ukitaka ushinde ulimwengu, kuwa na imani ambayo tumekabidhiwa. Katika Matendo 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, hapo kisa kadogo tunakapata. Kitabu cha Matendo tena ni vitabu mojawapo vya Agano Jipya. Matendo 19 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Katika Biblia ndogo tulionayo ni ukurasa wa 142 kama zinafanana na ya kwako. Ni ukurasa ule 142 katika vitabu vya Agano Jipya. Lakini Biblia zingine kubwa itakuwa sio ukurasa huu. Hebu soma katika kitabu cha Matendo 19 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5.
Anasema ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza,
Anasemaje? Ikawa sawa sawa sawa. Akawauliza, nataka fungu la pili, hebu enda nalo pole pole. Anasema akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Fungu la pili anasema akawauliza. Akawauliza nini?
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibuje?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Ehe, la. Yaani hata walipokuwa wamefundishwa, lakini hawakuona mabadiliko yoyote katika maisha yao, kwa sababu Roho wa Mungu hajakuwa miongoni mwao, kwa sababu kitu walichokuwa wamekiamini, kitu ambacho wamefundishwa, kitu ambacho wameaminishwa, sicho Biblia ilichosema. Umeaminishwa jambo lingine tofauti. Akaambiwa umeamini, wakasema ndiyo tuliamini, lakini Roho Mtakatifu anayekuisha mwili wako, anayekuweka matumaini ya maisha yako, hayakuonekana miongoni mwa maisha yao. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu hawakuwa ndani yake, kwa sababu mambo waliofundishwa sio ya Biblia, ni mambo ya kuzua watu wenyewe, ni mambo ya kujitungia watu wenyewe. Akasemaje?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akauliza, Unajua alivyoona kwamba maisha yao hayajabadilika, ni kama maisha ya watu wengine. Kama ni vitu najisi bado anaendelea kutumia, kama ni kuvunja sabato bado anaendelea kuvunja sabato, kama ni kuabudu miungu anaendelea kuabudu miungu, kama ni kuabudu sanamu anaendelea kuabudu sanamu, kama ni kwenda kufanya ibada za wafu bado wanaendelea kufanya za wafu. Akasema, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ehe, anasemaje tena?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Paulo akasema sawa sawa, Ehe.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipokuja akasema, kwa sababu nyie mlibatizwa ubatizo tu wa toba, ukaaminishwa vitu hivyo, akawabatiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuambie, tutakubatiza tena, hata kama umebatizwa kwa kunyunyiza maji, umebatizwa kwa kupita kwenye bendera, umebatizwa kwa kuruka moto, tutakubatiza tena ili ujazwe Roho wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maubatizo hayo uliaminishwa kitu ambacho sipo, ukakubali kubatizwa. Wengine wakaniambia tulibatizwa tukiwa watoto wadogo. Biblia ambacho kitu hicho hakipo kabisa. Tutakubatiza tena. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kujazwa Roho wa Mungu, ili uweze kubadilisha maisha yako.
Amina.
Ni tumaini la maisha yako, na nataka tukubatize tena ili upate raha ya maisha yako, kwa sababu umeamini kitu ambacho Mungu anataka.
Amina.
Umebatizwa bila kujua kitu ambacho Mungu anataka. Hebu tumalizie mafungu yale anayosema katika Mathayo 19 mstari ule wa 13, tutaenda mpaka 15. Wakati kwaya inaenda kutuimbia sasa, muda wetu tuliopewa umeisha. Hebu soma katika fungu la Mathayo 19 mstari ule wa 13 hadi 15, anasemaje?
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Akaletewa watoto wadogo ili aweze kuwabariki na kuombea. Nataka kuambia watoto kuanzia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, watoto wadogo wanabarikiwa. Na ndio maana Yesu aliletewa watoto wadogo wakabarikiwa.
Amina.
Na wewe mtoto kora, ukiwa na mtoto mdogo unaeleza anabarikiwa, habatizwi.
Amina.
Mtu anayebatizwa ni yule aliyefundishwa na kuelewa, anayekuja kuungama dhambi zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi hatubatizi watoto wadogo.
Amina.
Sio fundisho la maandiko matakatifu yanaitwa Biblia. Hilo sio fundisho la kubatiza watoto wadogo, isipokuwa watoto wanaletwa mbele ya Yesu wabarikiwe.
Amina.
Galatia 3 mstari ule wa 26 hadi 29 anatuambiaje? Wagalatia 3. Tafuta kitabu cha Wagalatia, ni mojawapo ya vitabu vya Agano Jipya. Kitabu cha Wagalatia kiko karibia karibia na vitabu vya mwisho mwisho wa Biblia. Tuone kwamba Mungu anasemaje kuhusu hili swala la ubatizo.
Nenda kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia 3 fungu la 26.
Anasemaje?
Anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Kwa maana mliobatizwa katika Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
mmemvaa Kristo. Amina.
Mmemvaa Yesu Kristo. Unajua mtu unavaa nguo zako, kila mwili wote unaovaa.
Amina.
Yesu ukibatizwa umemvaa Yesu.
Amina.
Na ndio maana tunataka watu wabatizwe ili wamvae Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje?
Anaendelea anasema, hapana Myahudi wala Myunani,
Asikilize. Hakuna Myahudi wala Myunani,
hapana mtumwa wala huru,
hakuna mtu aliyemtumwa wala huru,
hapana mtu mume wala mtu mke,
hakuna cha mwanamume wala cha mwanamke.
maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maana aliye tajiri, aliye maskini, aliye baba, aliye mama, aliye mtoto, wote wamevaa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote lazima wazamishwe. Hakuna kwamba huyu ni tajiri hazamishwi, hakuna kwamba huyu ni mtumwa hazamishwi, hakuna kwamba huyu ni kijana anayeweza kutubu asizamishwe. Watu wote wanazamishwa isipokuwa watoto wadogo wale ambao hawajui kuamini.
Amina.
Lakini wote, matajiri ni kwenye kisima, maskini ni kwenye kisima, baba ni kwenye kisima, mama ni kwenye kisima, kivijana wanaoweza kuamini wote ni kwenye kisima. Hakuna aliye huru, hakuna kutenganisha ya kwamba huyu ana vyeo hivi wala hivi. Wote lazima waingie kwenye kisima, kwa sababu ndilo agizo la Bwana. Na ndio maana yeye Yesu na yeye mwenyewe alizamishwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu letu la mwisho linapatikana katika Waefeso 4 mstari ule wa 5 hadi 6. Unajua wakati kwaya yetu inatuimbia sasa, nataka usikilize fungu hili alafu utafakari wimbo wa kwaya wanaoenda kusema sasa. Katika Waefeso 4 mstari ule wa 5 na wa 6 nasemaje?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo ni mmoja, Bwana wetu ni mmoja, wala sio mabwana wengi. Na imani lazima iwe moja, na ubatizo lazima uwe mmoja wa kuzamisha ndani ya maji.
Amina.
Sio ubatizo mwingine wowote au ulioandikwa kwenye Biblia, ni wa kuzamisha ndani ya maji. Mstari wa 5 anasemaje? Mstari wa 6, Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Nataka kuambia kwamba muamini Bwana Yesu utaokolewa. Sikiliza kwaya inavyoimba.
Nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Ulipobatizwa ulitangaza vita, mwovu hakufurahia uamuzi wako, anapambana akuangushe chini,
Naomba wale walioko mbali na maeneo haya nipatie dakika chache ili tuweze kupata ombi la pekee katika jioni ya leo. Tutamwalika mwinjilisti Kifimbo aje hapa aweze kutupatia ombi maalum kabisa kwa ajili ya watu ambao leo wanayejitoa kwa Mungu ili waweze kufanya toba pekee mbele za watu. Kwa wao walioko nyumbani, fanya maamuzi yaliyo pekee. Fanya maamuzi ya pekee ili uweze kubadilisha maisha yako, ili uweze kugeuza maisha yako, hatimaye uweze kukombolewa. Tumeeleza wazi maandiko ya Mungu katika kitongoji hiki cha Tokora. Fanya maamuzi ya pekee. Lakini hao walioko hapa karibu, hebu njoni wote hapa mbele tuweze kupata ombi. Hebu nyanyuka kwenye kiti sasa tuweze kupata maombi ya pekee katika jioni ya leo. Tumefikia mwisho, muda wetu umeisha wa kukaa katika viwanja hivi. Njoni, njoni, njoni wote. Njoni, njoni, njoni wote, njoni. Hebu simameni tuweze kupata ombi maalum kwa Bwana. Watu walio na matatizo mbalimbali wafunguliwe, watu wenye shida mbalimbali wafunguliwe, watu wenye matatizo ya wagonjwa wafunguliwe, wale ambao wanahisi ya kwamba wana mapepo wafunguliwe, wale ambao walifungiwa riziki zao wafunguliwe. Hebu njoni, njoni, njoni sasa, njoni wote, njoni, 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 kwa sababu mwinjilisti atatupatia ombi la pekee katika jioni ya leo, atatupatia maombi ya pekee, na wewe amini kwamba utafunguliwa. Hakuna anayeweza kukufunga mbele ya Mungu wetu tunayemwabudu. Watu wote watafunguliwa na hatimaye jina la Bwana litatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtafunguliwa. Amini hilo, amini hilo. Kila mmoja atafunguliwa maisha yake. Njoni, njoni wale walioko karibu mbele, njoni, njoni, wala msiogope. Wale walioko huko mbali kwenye mahindi, kwenye migomba, hebu kimbieni huku, kimbieni kwa Bwana upate kufunguliwa maisha yako, upate ondoleo la dhambi, upate ondoleo la dhambi. Hebu njoo. Nasema tena kwamba wiki hii tutakuwa na ubatizo mkubwa, ubatizo mkubwa ambao haujawahi kutokea hapa Tokora, ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, ubatizo Yesu alioagiza. Wewe mmojawapo watakaobatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mmojawapo, kimbia huko uliko, usitake kukaa huko. Bwana alisema lazima ubatizwe. Wanakuwa tunashukuru sana, tunashukuru sana. Muda wetu umeisha. Tunataka tumkaribishe sasa mwinjilisti aweze kutupatia ombi maalum. Lakini nikwambie wewe, fanya uamuzi walio pekee. Geuza nia yako, geuza mawazo yako. Wakati tu mwinjilisti anatoa ombi la pekee juu yako wewe, fanya maamuzi katika moyo wako. Alafu baada ya hapa, wala sitaki mimi ujitokeze hapa mbele, kwa sababu wengi tunaona wanabatizwa hata hapa mbele hapatoshi. Wewe tu tukiondoka hapa, andika jina lako kwa mwimbaji yoyote hapo, umwambie chukua jina langu, chukua jina langu, chukua jina langu. Usije ukapitwa, usije ukapitwa. Sokora funguka, usije ukapitwa, usije ukapitwa. Wewe mwambie tuniandika jina langu, kwa sababu na mimi nataka kukombolewa. Nakwambia unafunguliwa siku ya leo. Unafunguliwa siku ya leo. Mwinjilisti, karibu.
Kila jicho likiwa limefumbwa. Baba mwema na Mungu wetu uketie juu mbinguni, sifa, utukufu na heshima vinakustahili wewe Mungu wetu. Ni saa ya jioni panapo zabibu ya jioni, wakati jua linaenda kuzama, tunaomba ushuke, ushuke, ushuke kama wingu zito, tanda wingu la utukufu katika anga hili, ili uteke mateka, ili yule adui shetani alipo mahali popote akutane na moto wako. Jioni ya leo tunaomba fungua vifungo vya waliofungwa, wale ambao wamebebwa wamepelekwa mahali fulani, naomba Yesu ukawarudishe. Wale ambao akili zao zimetekwa, naomba kazirejeshe. Jioni ya leo wako watu ambao wana magonjwa bandia, magonjwa ya kutupiwa, naomba Yesu Kristo yafukuze kwa uwepo wako.
Amen.
Jioni ya leo ninakuomba Malaika wako washuke, watembee katika nyumba mbalimbali, mahali ambapo kuna watu wachawi, waganga, watu wabaya, watembee huko malaika hao waende wakapeksheni kila mahali, ili vile vijini jini, vile vijitu vilivyowekwa vibaya, Bwana, vikafunuliwe. Na Bwana, kuanzia kesho, kwa sababu hiyo Bwana, baada ya kutembea katika nyumba hizo, hao watu wasipate amani, wajisalimishe kwako, wakalete vitu walivyoviweka nyumbani, ili watu wako waokolewe. Naomba katika maeneo haya Bwana, tembea katika kila nyumba, ili ukafungue mafungo yaliyowafunga watu. Wako wengi ambao wamebebwa wakatumikishwa, Bwana, huko mahali walipo, tunaomba ukarejeshe. Rejesha afya yao, rejesha akili yao, magonjwa jioni ya leo yakakimbie. Maana watu wako wamesogea na hatua zao, wamesogea hapa ili waje kwako. Na hivi jioni ya leo tunaomba mkono wako wa uponyaji, nenda ukaguse kila mmoja katika kichwa cha kila mtu, ili pale ambapo pana shida, kama kuna vipepo, kama kuna vijini, vikasambae, vikaondoke kimya kimya, vikapunge mkono, vikaage, ili watu wako wakaokolewe. Naomba kama kuna mtu fulani hapa ana shida ambayo ilishindikana, amekulilia kwa muda mrefu, ndoa yake haiko vizuri, nenda rekebisha ndoa yake. Kama kuna binti hapa ambaye amefikia wakati wa kuolewa hajapata mume, Bwana, kuanzia jioni ya leo ukampatie mume ambaye atakayemuoa kwa halali. Kama kuna kijana yoyote anahitaji mwenzi wako wa maisha, Bwana ukampatie. Kama kuna mtu ana shida ya mambo ya biashara, anahitaji mambo yake yaende, lakini hayaendi, hana mtaji, mpatie mtaji. Kama kuna wale ambao wana maduka ambayo yanaanguka, wanaweka mtaji unaisha, Bwana, kama kuna kitu kinachochukua pesa, kuanzia sasa ukasimamishe, ili huyo mtu akabarikiwe. Jioni ya leo nenda na watu wako, tunaachilia baraka zishuke katika vichwa vya watu wako. Nenda pamoja na watu wako, lakini kesho warejeshe tena katika mkutano huu. Jioni ya leo tunaomba ya kwamba wale wote ambao wamejitoa kwa ubatizo, Bwana ukawalete mwenyewe, Roho wako mwema akawasadikishe jambo hili, wakatoe majina yao, ili majina yanapoandikwa katika kitabu cha hapa duniani, lakini pia matokeo yake kiandikwe mbinguni. Hatimaye tunaenda kufunga. Naomba Bwana, nenda pamoja na watu wako sasa na hata milele. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.